Sheria za benki hazina mahusiano kabisa na sekta ya kilimo na sekta za uzalishaji, kwa maana ya kilimo na mifugo, hazina mahusiano. Lakini tunaweza kugo around tukatengeneza projects na products ambazo zinaendana na sekta ya kilimo. Mkulima wa korosho kule Lindi na Mtwara, tena mgeni rasmi anatokea kwenye korosho, anafahamu kwamba ukipanda korosho leo kuvuna ni miaka hii. Sasa ukienda benki nataka kukopa hela kwa ajili ya korosho, benki wanakuambia rejesho linaanza mwezi ujao. Ndio matokeo yake mtu anachukua hela anaenda kufungua grocery, nusu anapeleka shambani, grocery linaanguka na shamba linaanguka, tunaanza kuuza nyumba zao. Kwa hiyo ni vizuri tukabadilika, na mimi nawashukuru TADB, nawashukuru Commercial Banks kwa mabadiliko haya tulioanza pamoja. Na mimi nimalizie kusema kwamba maelekezo ya Rais ni tija. Tija inahitaji mindset change, na anayetakiwa kuwa na mindset change ni sisi tuliopewa mamlaka. Mwisho, pamba inaanza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bei ya msingi ya pamba ni 1050 ambayo mkulima anaondoka nayo kwenda nyumbani bila makato. Hatokatwa hela ya mbegu, hatokatwa hela ya dawa. Ataondoka na shilingi 1050 kwa kilo. Lakini tumesema hamna mambo ya kukopana. AMCOS ikikusanya pamba ikipelekwa kwenye jineri ndani ya masaa 24 mpaka 48, mzigo mwingine usitoke kwenye ghala kama pesa za mzigo wa kwanza hazijaja kwa wakulima na walipwe. Hili ni muhimu sana. Tumeruhusu kwenda kwa baadhi ya mikoa swala la ufuta. Kuna maeneo wakulima wanaanza kulanguliwa kwa shilingi 900 na shilingi 1000. Niwaombe tena Katavi na kuomba mwakilishi wa mkuu wa mkoa, bei ya msingi ya kuanzia ni shilingi 2000 kwa sababu FOB rate at Dar es Salaam Port ni shilingi 3000 kwa bei ya ufuta. Kwa hiyo mkikutana na mtu anainunua shilingi 900 ufuta, naomba mchukue hatua kwa niaba ya serikali ili turuhusu fair competition. Hatutaki kuwa restrictive, tunahitaji kuwe kuna fair competition. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana. Karibu Tabora, karibu sana. Asante.
Asante, asante, asante sana Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri wa Kilimo. Baada ya maneno mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, tupate burudani kwa dakika 5 ili watu angalau waweze kuburudika kidogo. Lakini wakati huo niombe kama wako wawakilishi kutoka Kahama Oil Mills na Jambo, tukutane hapo nje, kuna jambo ambalo tunataka tuliweke sawa. Kahama Oil Mills pamoja na Jambo, naomba wakutane hapo nje na afisa mmoja ambaye yuko pale nje kwa ajili ya mashauriano kidogo.